Nimeingia mwenyewe, niko hapa. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, angalia kuna watu wanapinga kazi kubwa inayofanyika. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao mpo meza kuu, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya miaka 60 ya uhuru. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu. Miaka 60 ya uhuru, hakuna vita kwenye nchi hii. Ndani ya miaka 60 ya uhuru, manzige tunayasikia kwa wenzetu huko, vimbunga unasikia kwa wenzetu. Hapa tunaishi burudani, Mungu anatuheshimu. Piga makofi kama wewe ni Mtanzania kweli. Mheshimiwa Rais, nashukuru leo pia hapa mkuu wa majeshi yupo. Miaka 60 tunaendelea kununua mavifaru hatuyatumii. Zungumza vizuri na Honorable hapo Kagame, tupashe kidogo, tutesti vyombo. Vyombo vinakaa tu. Unafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais. Unapiga mzigo sana. Kuna watu wachache wanabeba kazi kubwa unayoifanya, ni kwa sababu wako tu hapa mjini. Leo nimetembelea eneo moja kule Chunya kwenda Makongorosi, umeingiza mzigo pale, mataa yanawaka ndani ya kijiji, pori tupu, wanaofanya usiku kuwa mchana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia. Nenda kule Busisi, Busisi pale Wasukuma wana slide tu kwenda Geita, umeingiza mzigo kukamilisha pale bonge la mdaraja, vitu vinaenda. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Nauliza tena, nani kama Samia Suluhu Hassan? Alafu unakuta kamtu kamoja kanasema rais anasafiri sana, mama anasafiri sana. Ulitaka asafiri baba yako? Mheshimiwa anasafiri, anatengeneza connection ya nchi, anaifungua nchi kimataifa. Juzi mheshimiwa, nilipenda sana ulivyokuwa kwenye msafara pale, ukaenda kule na wakuu wa nchi, alafu nikaona umekaa hapa, alafu pembeni yako amekaa Joe Biden, President of United States of America. Mnajadili mambo kwa ajili ya mataifa haya, nasi tunajisikia vizuri. Ongeza makofi kwa ajili ya rais wetu. Na Mheshimiwa Rais, nimekuja na ndugu yangu Oscar. Huyu ni ndugu yangu ambaye mwalimu amemthibitisha aje atoe salamu zake leo, kwa sababu anajua kabla ya miaka 60 tulikuwaje. No.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba 0800110063 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.